Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema vitendo vya urasimu na rushwa vilivyokuwa vimeshamiri katika bandari ya Dar es Salaam vimepungua kwa kiasi kikubwa, hali ambayo imebadilisha na kuboresha huduma ya usafirishaji na uingizaji mizigo katika bandari hiyo. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano la kiulimwengu la Global Logistics Summit inayotarajia kufanyika nchini mwezi Agosti mwaka huu kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa usafirishaji mizigo kutoka nchi mbalimbali duniani, Profesa Mbarawa amesema hali hiyo ya ukomeshwaji wa rushwa na urasimu ndani ya bandari ya Dar es Salaam imeboresha sekta ya usafirishaji katika bandari hiyo, hali ambayo imeifanya bandari hiyo iwe katika viwango bora vitakavyoiwezesha kushindana kibiashara na kiubora na bandari zingine zilizopo katika nchi za Afrika Mashariki na zile zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Aidha, Waziri Mbarawa amesema serikali inaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kuboresha bandari hiyo ambayo pia imekuwa ni tegemeo kubwa katika usafirishaji na uhifadhi wa mizigo kwa nchi zisizo na bahari kama vile Rwanda, DRC, Burundi, Zambia, Malawi na Uganda.
Urasimu, corruption kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam imepungua kwa asilimia kubwa. Mtu akifanya hiyo urasimu tunamwambia bye bye.